Leo tutajifunza aina za usingizi. Aina ya kwanza ni usingizi mwororo. Huu ni usingizi ambao mtu analala akiwa hana mawazo yoyote ya vikoba, mawazo ya madeni, mawazo ya mama mkwe, mawazo ya kusalitiwa. Hana mawazo yoyote yanayosumbua kichwa chake. Ndio tunasema huyu mtu amelala usingizi mororo. Na aina ya pili ya usingizi ni usingizi wa mang'amung'amu. Tukisema usingizi wa mang'amung'amu ni usingizi ambao mtu analala, anashtuka, anawaza kodi, anashtuka, anawaza mama mkwe alimwambia maneno magumu sana, anashtuka, anawaza madeni, anashtuka, akilala kidogo anashtuka, anawaza, akisema aende washroom akatoe shukurani, akirudi hana usingizi. Aina nyingine ya usingizi ni usingizi fofofo. Usingizi huu mara nyingi wanalala wale vijana ambao, mfano kijana ametoka kijijini ameenda mjini kwa dada yake kusalimia au kwa ajili ya sikukuu za Pasaka. Kwa hiyo hana shughuli yoyote zaidi ya kulala fofofo. Ni kwa sababu hana majukumu yoyote yatakayomfanya alale kwa wasiwasi. Kwa hiyo ni usingizi ambao mtu analala akiwa hana mawazo yoyote wala changamoto zozote wala mafikirio yoyote wala future yoyote. Ndio tunaita usingizi 444. Aina nyingine ya usingizi ni usingizi kukuru kakara. Usingizi kukuru kakara ni usingizi ambao mtu analala akijigeuza geuza kama chapati. Analala anageuka hivi, analala anageuka hivi, analala anageuka, anageuka geuka, hatulii sehemu moja. Na hii unatokana na nini? Hii inatokana na kwamba kodi inapokaribia usingizi unapaa, unaondoka. Kwa hiyo mtu anakosa stamina na utulivu wa kulala upande mmoja. Lazima ajigeuze geuze, afikirie nitalipaje kodi au nitarudi kijijini.